Ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya Manchester City walikaa kileleni mwa ligi kuu Premier League kuelekea siku ya mwisho ya kumalizia msimu kwa mara ya sita kati ya misimu saba iliyopita, isipokuwa msimu wa 2019-20 tu, huku wakifanikiwa kwenda kushinda taji hilo katika kila msimu kwenye misimu yao yote waliokaa kileleni. Vilevile Manchester City sasa hawajapoteza kwenye michezo yao 22 ya ligi kuu Premier League, ambapo wamefanikiwa kushinda michezo 18 na kudraw michezo minne, ikiwa ni pamoja na michezo yote 18 kwa mwaka huu wa 2024 ambapo wameshinda michezo 15 na kudraw michezo mitatu. Pia timu mbili za mwisho kuwa na msururu mrefu wa kutokufungwa mwanzoni mwa mwaka na kushindwa kushinda taji katika mwaka huo huo ni Liverpool mwaka 2022 wakimaliza wa pili na Chelsea mwaka 2008 wakimaliza nafasi ya pili. Lakini Manchester City yeye hakufanya kosa kama hilo la wenzie, yeye alifanikiwa kwenda kushinda taji hilo. Pia unaambiwa katika michezo yote 19 ya Spurs aliyocheza dimba la nyumbani kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, hakuna hata mchezo mmoja kati ya hiyo ambayo alidraw. Ameshinda michezo 13 na kupoteza michezo 6. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia yao wakishindwa kupata draw katika uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo wa ligi kuu Premier League kimsimu. Pia Spurs sasa ni rasmi imemaliza nje ya nne bora kwenye ligi kuu Premier League kwa mara ya nne katika kipindi cha misimu mitano iliyopita, baada ya hapo nyuma kuwa inamaliza ndani ya nne bora katika kila msimu chini ya Mauricio Pochettino kwenye misimu yake minne ya mwisho mizima akiwa kama mkufunzi kuanzia msimu wa 2015-16 hadi msimu wa 2018-19. Na goli la Erling Haaland la ufunguzi lilikuwa ni la kwanza kwa Manchester City kufungwa kwenye mchezo wa Premier League katika dimba la Tottenham Hotspur Stadium, ambapo ni katika shuti lao la 79 kwenye dimba hilo. Imekuwa kwa mara ya kwanza the Citizen hao kufunga goli la ugenini dhidi ya Spurs tangu Riyad Mahrez afunge goli dhidi yao dimba la Wembley mwezi Oktoba 2018. Vile vile kiungo Kevin De Bruyne sasa amepiga asisti 12 kwa Erling Haaland kwenye ligi kuu Premier League tangu mwanzoni mwa msimu uliopita, takribani asisti 4 zaidi kuliko mchezaji mwingine yoyote kwa mchezaji mwenzake katika shindano hilo. Na pia Kevin De Bruyne sasa ameandikisha asisti 10 kwenye misimu 6 tofauti ya ligi kuu Premier League, akijiunga katika orodha ya wachezaji wenye asisti nyingi akiwa pamoja na Cesc Fabregas. Mbelgiji huyo sasa ana jumla ya asisti 112 akijongea mbele ya Mhispania huyo Fabregas, na anakuwa katika nafasi ya pili bwana De Bruyne katika historia ya shindano hilo, nyuma ya mkongwe Ryan Giggs pekee ambaye yeye ana asisti 162 kwenye shindano hilo. Manchester City ikifanikiwa kushinda kwa magoli 2-0 dhidi ya Spurs kwenye mchezo huo. Vilevile Chelsea sasa imeshinda michezo minne mfululizo ya ligi kuu Premier League kwa mara ya kwanza tangu mwezi Oktoba 2022. Pia wamefanikiwa kupata ushindi katika michezo mingi sawa na idadi waliopata katika michezo yao 12 iliyopita kwenye shindano hilo, ambapo walishinda michezo minne na kudraw michezo mitano na kupoteza michezo mitatu. Pia ni vilabu vinne tu vya ligi kuu Premier League ambavyo vipo mkiani, yaani bottom sides, ambavyo ni Sheffield United point 7, Luton pointi 11, Nottingham Forest pointi 13 na Burnley pointi 13 ndizo timu zilizojikusanyia pointi chache zaidi kwa mwaka huu wa 2024 kuliko Brighton aliyejikusanyia pointi 18, huku Brighton wao wakishinda mchezo mmoja tu kati ya michezo yao 9 iliyopita kwenye shindano hilo, ambapo walidraw michezo mitatu na kupoteza michezo mitano. Vile vile michezo ya Chelsea ya kwenye Premier League msimu huu imeshuhudia jumla ya magoli 137, yaani ya kufunga magoli 75 na kufungwa 62, idadi yao ya juu katika msimu mmoja kwenye shindano hilo.
Naye kinda mahiri Cole Palmer sasa amefunga jumla ya magoli 22 na Chelsea kwenye ligi kuu Premier League msimu huu. Ni Didier Drogba aliyefunga magoli 29 msimu wa 2009-2010 na Jimmy Floyd Hasselbaink aliyefunga magoli 23 msimu wa 2000-2001 na msimu wa 2001-2002 ndio wachezaji wa The Blues wenye magoli mengi katika msimu mmoja. Na pia ni dhidi ya West Ham magoli 6 na dhidi ya Aston Villa magoli 5. Ndizo timu pekee Danny Welbeck alizofunga magoli mengi kwenye ligi kuu Premier League kuliko dhidi ya Chelsea ambapo amefunga magoli 4. Huku pia mshambuliaji huyo Brighton anakuwa mchezaji wa 8 tofauti katika shindano hilo kufunga takriban magoli 15 akitokea benchi. Chelsea ikishinda kwa magoli 2-1 dhidi ya Brighton katika mchezo huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.